Uko vizuri sana siku ya leo. Sawa? Dosa. Kwa mechi ya jana ndio naitangazia dunia kwamba wewe uko bora zaidi.
Hilo ndio swali lako.
Ndio swali langu la kwanza.
Huna jingine la nyongeza? Nisije nikajibu hilo kaongeza jingine.
Jibu la kwanza. La pili. Swali la pili. Ni goli gani ambalo timu ya Yanga imetafuta kwa wachezaji wako uliowataja wote jana kwamba umetengeneza magoli hao wao wenyewe zaidi ya Kaizer Chiefs kutengeneza nafasi ya kufungwa wenyewe?
Umemaliza maswali yako?
Nimemaliza maswali yangu.
Leta mic.
Chukua mic.
Usiondoke mzee. Tunaunga hapo hapo.
Mimi unajua nyinyi mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha hapa station.
Muongeze na nyinyi.
Zote vaa wewe.
Mshukuru weka hii.
Kusaidia usifanye watani wa jadi.
Asija tugombane huko. Amesema maswali yake mmesikia vizuri.
Mechi ile ndio mnajisifia dunia kwamba mmepiga mwingi. Swali la pili, Kaizer Chiefs wametengeneza makosa wenyewe ya kufungwa na sio kama Yanga unawasifia walitengeneza nafasi za kufunga goli nne.
Unajua kuna binadamu ambao uelewa wao ni mdogo. Yaani wao wanatamani kusema Kaizer Chiefs ni mbovu. Wao wanatamani kusema Kaizer Chiefs ni timu ambayo inashika nafasi ya 11 kwenye ligi ya South Africa. Lakini tunataka kuhakikishia sisi tulikwenda South Africa kwa mambo mawili. Moja, kuchukua lile kombe; pili, kwenda kuwalipia mama zetu wadogo walivyofungwa chuma 4 kwa 0 nchini South Africa. Saya Dede, Isike, nyie ni mashahidi mchezo uliochezwa South Africa. Hawa huwa tukiwaita hawa tuna maana hawa tumewalipia kisasi. Alafu
Majibu hayo.
anasema kuna goli gani? Wewe Isaya hujaangalia mpira?
Nimetazama.
Wewe hujaangalia mpira?
Nimetazama.
Wewe Bato hujaangalia mpira? Yaani mnataka kuondoa ubora Stephane Aziz Ki? Mnataka kuondoa ubora wa Vinicius Junior. Unajua jana nilisahau kukwambia.
Nafasi mlizotengeneza Yanga
Ngoja wewe,
Dosa,
zipi?
ngoja.
Vinicius ndo nani?
Unajua jana nilitaka kukupigia simu usiku.
Nafasi zipi mlizotengeneza zipi?
Nilitaka kukupigia simu usiku. For sure kabisa. Tumemwandikia barua Master Gamondi. Huyu Clement Mzize. Huyu Clement Mzize tunatamani acheze ile winga 11 namba 7 kila siku. She, performance ya jana ya Mzize naifananisha na performance ya Vinicius Junior kwenye mechi ya Real Madrid dhidi ya Bayern Munich. Nyinyi ni mashahidi.
Mzize huyo.
Mzize ni Vinicius Junior mtupu.
Vinicius Junior.
Bahati mbaya yuko Tanzania.
Ndio majibu hayo sasa.
Bahati mbaya iko Yanga.
Bahati mbaya yuko Yanga, lakini kiwango alichokionyesha Mzize jana, he is the best. Na kipekee sisi tunambatiza kuwa ni Vinicius Junior wa Tanzania. Anasema kuhusu nafasi, Stephane Aziz Ki alipiga chenga goalkeeper, beki mpaka mshambuliaji ndani ya D. Nyinyi hamkuona? Anataka nafasi gani huyu?
Nafasi katengeneza nani?
Huyu anataka nafasi gani?
Hamza hajaridhika na kiwango chenu jana.
Kama hajaridhika, mwambie sisi sio milima. Mwambie sisi ni people, tutakutana tarehe 8.
Tarehe 8 sio mbali.
Mzee, usiondoke,
Kama hajaridhika,
Hana majibu, anahangaika tu bwana.
kalia mbao, kalia mbao. Kalia mbao, kalia
tutakutana
Leo siko
mbao.
tarehe 8.
Hauko vizuri.
Hawezi kujibu huyo.
vizuri.
Umeshinda, timu yako jana imeshinda, mmeshinda
Leo siko vizuri.
Kamfunga nani?
Siko vizuri.
2-1 mmeshinda.
Kamfunga nani?
Shida.
Kamfunga nani? Kamfunga nani?
Telecom.
Wewe umeangalia mpira?
Hapana, siangalia.
Halafu nyinyi waandishi mbona mnashikiwa akili? Hapa kuna mtu anasema goli lilofungwa na Chasambi aliye kufungwa ndani ya miaka 20. Mnakubali nyinyi? Wewe Isike unakubali?
Tunakubali.
Goli umeliona?
Sijaiona.
Sasa unakubali nini kitu? Linda tasnia yako ya uandishi. Mwandishi kazi yake ni kupeleka habari kwa jamii zilizokuwa sawa. Kwa hili mmewadanganya umma kwa kupokea taarifa ambayo sio sahihi kwa Mikoi Kisugu.
Tumempa haki ya kujieleza, ana haki yake ya kujieleza.
Kisugu, ngoja. Wewe mechi umeona jana, umeona wapi? Maana tunaanza kupewa kesi ambayo sio ya kwetu. Mnashinda 2, Chasambi anafunga goli bora la miaka 20. Tumeulizwa hapa bwana, tusije tukalisha tu matango pori. Wewe goli umeliona wapi? Lilikuwaje?
Nendeni kwenye app ya Simba. Simba wana vyombo vyao vya habari na mechi jana ilikuwa inaonyeshwa kwa kupitia kwenye app ya Simba.
Hapo hapo Simba, fungua pesa.
Taarifa za matokeo yote ilikuwa inazungumzwa kwenye app ya nini? Ya Simba jana. Na ndio maana nikasema goli la pili limefungwa na nani? Na Chasambi. Simba tuna vyombo vyetu, lakini Dosa akazungumza vizuri kuwa mpaka kuingia kwenye chombo cha Simba kupata taarifa za Simba, kwanza panahitaji pesa, simu yako ina pesa.
Dosa hajazoea vitu.
Tulia basi kwanza wewe, tulia, tulia. Kwa hiyo huyu hawezi kuona, nanyi waandishi hamwezi kuona kwa sababu pia nanyi mna mashaka kwa sababu hamjajiunga na Simba bando. Lakini Simba tuliojiunga sisi na Simba bando, taarifa za Simba tulikuwa tunapata
Na goli unalo.
bila shaka.
Hebu tufungulie simu yako hapo.
Bila shaka.
Fungua simu.
Bila
Wewe basi lete simu yako tuangalie kwenye app ya Simba.
Mwenyewe anatoa kisu, anatoa kisu.
Mwambie afungue goli.
Kwa hiyo Dosa
Tena Isike, kama mkiendelea na tabia hii, kama mkiendelea tabia kupewa taarifa ambazo goli liko wapi?
hiyo unaona nini? Tulia baba.
Goli liko wapi? Goli liko wapi?
Wapi shehe? Wapi yo shehe?
Kwa Kisugu.
Liko wapi?
Wapi yo shehe? Huyu unamjua?
Tobias namfahamu.
Nani huyu?
Si mwandishi wa habari wa Simba?
Yuko wapi?
Masiri.
Misri.
Chasambi goli tunataka.
Tulia basi kwanza wewe, tulia shehe.
Goli.
Tulia. Tulia.
Ndo anatuonyesha hapa goli lake la Chasambi.
Liko wapi goli?
Nataka tulione. Onyesha.
Sio mtu mpira. Unatakiwa mpira tuone unachezwa uwanjani. Sio mtu. Mtu hata kama naweza kujipiga picha nikaa Uarabuni.
Mimi siwezi kujibu majibu ya mzee kwa sababu kila moja ni uelewa. Simba yuko pre-season. Hakuna timu duniani iliyokwenda kwenye pre-season inaonyesha full katika hiyo nini? Kwenye hiyo game. Inaonyeshwa vipande katika matukio muhimu ili watu wajue mafansi wa timu yake, timu yao inafanyaje, inavyoendelea. Wao wanatofautisha kati ya bonanza na pre-season. Hapo panahitajika shule na uelewa. Bonanza inaonyeshwa, tulia basi, ngoja ngoja wewe ngoja.
Isike. Ngoja, wewe unaogopa.
Mimi najibu majibu ya mzee wako, sio wewe kishita mtaa.
Sawa.
Tulia, acha maiki.
Haya, ndio.
Alete huko. Wewe mimi naongea wewe kwa mtulivu. Hiyo moja nidhamu ya ongeaji.
Mike.
Moja nidhamu ongeaji kwa nini? Mvumilivu. Nilikuwa natoa tafsiri ya pre-season, nilikuwa natoa tafsiri ya nini? Ya bonanza. Hakuna timu yote duniani kwenye pre-season inaonyesha full game live ipo. Ipo. Hajawahi kufanya Manchester, hajawahi kufanya Real Madrid, hajawahi kufanya Barcelona.
Isike. Kama usipomkraki Kisugu, mimi na wewe basi.
Asante kwa kusikiliza zamu yako.
Mimi na wewe basi. Esaya anasema hivi, Mikoi, kwa niaba ya Mikoi, hakuna pre-season yoyote duniani inaonyeshwa dakika 90. Kweli sio kweli?
Hapana.
Unakubaliana na Kisugu?
Hapana.
Kwa nini unashindwa kumkataa? Unamwogopa? Unamwogopa?
Ah, si anaongea, tutabishana.
Eh? Kwa hiyo aongee ujinga wake tusikilize.
Wewe ndo unapinga sasa hapo.
Sio napinga.
Weka sawa.
Juzi mechi imechezwa Real nani basi nani Arsenal na Man United imeonyeshwa kuonyeshwa. Pre-season so pre-season. Hii ndo akili amemkwa. Hii ndo akili meamkwa. Sisi tukisema mmemkwa tunamaanisha. Alafu nawaambieni hivi, hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hakuna duniani kote kwenye mashindano yanayochezwa hivi sasa. Mashindano yanayofanyika hivi sasa ni mechi za pre-season. Yeye anadanganya umma, anasema hakuna pre-season inaonyeshwa dakika 90. Esaya Dede, Isike, mmekubali kudanganywa, mnapeleka taarifa feki kwa watazamaji wenu. Mimi nitapaza sauti, ikiwezekana watazamaji watu wasitizame vipindi vyenu. Ikiwezekana watazamaji wasitizame vipindi vyenu. Haiwezekani.
Mwelekeze Kisugu kwamba mechi zinaonyeshwa, mwelekeze.
Mechi hazionyeshwi.
Zinaonyeshwa.
Singida ikuonyeshwa juzi hapa.
Imeonyeshwa.
So pre-season ile.
Imeonyeshwa. Azam imeonyeshwa.
Azam ikuonyeshwa juzi. Huwa ana akili kweli Kisugu?
Yamemkwa.
Lakini ndio maana tunasema hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho. Huyu ana kitu kichwani. Kisugu hana kitu. Oh, wewe kwani tunamwogopa?
Umeogopa? Baba. Umemsikia kijana?
Mbona una baba?